Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tuko hapa na mrembo kama unavyomuona anaitwa Glory. Tuko naye hapa leo kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni. Jambo kubwa sana ni kuhusiana na suala zima la show ambayo ilifanyika kule Zanzibar. Issue ambayo ilifanyika Zanzibar bwana, ndo kitu haswa ambacho kimetuleta leo hii hapa kwa ajili ya kupiga naye interview. Kwa sababu ALIKIBA alionekana kama vile alikumbatiwa na Harmonize, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, na kumekuwepo kuna mixed feelings kwamba ALIKIBA kama vile hakupenda. Mambo vipi Glory?
Poa, mzima kabisa, safi kabisa.
Mzima kabisa. Mishe zinaendaje? Naam, bwana, leo nataka tuzungumzie issue ambayo imetokea huko Zanzibar. Nadhani umeona bwana, kukopo kuna show kule Zanzibar akina ALIKIBA na Harmonize walialikwa. Umeiona ile show?
Yaani nimeiona pia katika kuiangalia ile show inaonekana kama Harmonize amemshobokea, kwa sababu ALIKIBA mwenyewe alikuwa, sidhani kama alikuwa amependa hicho kitu, ameshtukizwa na yeye mwenyewe hata na hivyo katika video jamani, mko mnaiona kabisa ALIKIBA kama vile alikuwa anajitoa mikono. Yeah.
Kwa hiyo hii issue inaonekana kama vile Harmonize alikuwa ALIKIBA aliona kama vile anashobokewa.
Yeah, ALIKIBA alikuwa anashobokewa kwa sababu katika miziki yetu bifu lazima linatakiwa liwepo.
Ndio.
Kwa sababu tukisema kwamba bifu lisiwepo, sidhani kama mziki utakuwa unafaa. Bifu linatakiwa liwepo ili ndo mziki uendelee kukua zaidi.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Naam. Tumepitia katika comment pale watu wanadai kwamba Harmonize amefanya vile makusudi kwa ajili ya kiki. Unahisi kwamba Harmonize amefanya vile, alijua kabisa kwamba ALIKIBA ni mtu fulani hivi wa apendagi sana mambo kama yale. Kwa hiyo unahisi kwamba Harmonize kweli anaweza kawa amefanya vile makusudi ili mradi tu kutengeneza kiki azungumzie?
Ndiyo, nakubaliana na hilo kwa sababu jamani, video yenyewe inaonyesha kwamba mtu kamkumbatia, kalazimisha kukumbatia. Yaani sidhani kama hata ALIKIBA mwenyewe sidhani kama anapenda hayo mambo. Yaani mkono kabisa alikuwa anautoa pale jamani. Mkono mnauona. Yaani pale alikuwa anashobokea kitu ambacho yani hana hata mpango nacho.
Ndio.
Yaani hivyo.
Sawa sawa. Naam. Sasa kwa kitu kama hiki ambacho tumekiona kule Zanzibar, baada ya show tumeona kwamba Harmonize ameenda kumkumbatia ALIKIBA, alafu alikuwa anafanya interview. Tukiachana na mambo yote haya, unahisi kwamba ni kitu cha busara labda mtu akiwa anafanya interview alafu mwingine anakuja anaanza kumkumbatia pale, unahisi kwamba ni kitu cha busara kweli?
Hapana. Kwa sababu mtu unavomfuata unamkumbatia, yani kuna vitu ambavyo unamkosesha kwanza confidence.
Ndio.
Unampotezea vitu, baadhi ya vitu. Pia unamvunjia kama kuna heshima fulani. Kuna salamu za kupeana kisanii. So yani kwanza mambo ya kitoto, ni mambo ya kitoto hayo. Sasa nadhani yani mnaona yani mambo ya ushabiki, yani kama vile umemwona sijui kitu, yani ndugu yako labda unaanza kumrukia rukia, yani kuna salamu zao zinahitajika kufanyika. Pia unatakiwa yani watoe taarifa kabisa kwamba siku fulani nataka nionane na mtu fulani. Ile ni swala la interview, na pia kuna salamu zinatakiwa zisalimiane, sio mwanze kudandia dandiana kweli jamani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa sawa. Kwa hiyo pale kama Harmonize alikuwa anataka kuzungumza na ALIKIBA, kukopo na appointment nini, waonane vizuri wazungumze.
Yeah. Ni kweli kabisa, ni kweli. Pale yani ingekuwa ni appointment ya kuonana ndio ingekuwa imefaa vizuri. Sio yani mtu katumia fursa kuwaita ndio mwanze kufanya mambo yenu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa hii issue ambayo imejitokeza, labda wewe ulikuwa una ushauri gani labda kwa mfano kwa mtu kama Harmonize? Maana kitu ambacho amekifanya alisha kufanya hivi hivi pia kwa meneja wa Diamond. Sasa imekuwa kama vile ni tabia yake, yani kwenye kamera ndo anakuja kusalimia watu na nini. Unahisi kwamba una ushauri gani labda?
Kwa ushauri naweza nikampa, yule ni msanii, pia anatakiwa aeke mipaka yake na wasanii wenzie, awe na ustaarabu, asiwe kama vile ni mshabikiaji. Yaani ile unajua kwa jinsi video inavyoonekana, inaonekana kama vile ni mshabikiaji wa kitu fulani. Afu katika usanii utakiwa yani usiweke shobo za namna hiyo.
Ndio.
Ya, yani ndio inavyotakiwa. Pia mimi nachomuomba Harmonize apunguze shobo, ajue kubalance shobo.
Ndio.
Kwa sababu watu hatuendagi hivyo.
Sawa sawa. Naam. Kitu kama hiki kilishawahi kutokea kabla. Kilishawahi kutokea kwa Diamond pia. Kama unakumbuka vizuri, tuliona mdogo wake ALIKIBA anaitwa Abdu Kiba alionekana nyumbani kwa Diamond. Diamond naye pia akaenda kumdandia hivi hivi Abdu Kiba, makamera yakarekodi na nini. Hivi vitu pia vimetokea mpaka kwa Diamond. Unahisi kwamba kwa nini hivi vitu vinatokea sana kwa wasanii? Yaani kwa Harmonize amefanya hivi leo kwa ALIKIBA, Diamond naye pia alifanya kwa mdogo wake ALIKIBA. Unahisi kwamba hizi ni kiki au ni nini, au anataka kumaliza bifu yani ziishe kuwe na amani?
Mimi kwa mimi ninavyoona Shida yao ni kwamba kumaliza bifu ili liishe, lakini kwa usanii utakiwi bifu litakiwi lisiishe kabisa.
Ndio.
Kwa sababu tukiangalia tukisema labda sasa hivi bifu liishe, sidhani kama kuna miziki ingekuwa inapaa yani kwa umaarufu zaidi, yani watu wasingekuwa wanaendelea kufuatilia miziki, na pia ushabiki usingekuwa unakuwa mkubwa kiasi hicho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukisema yani kama ni bifu, bifu liendelee.
Ndio.
Na huyo Diamond pia zile zilikuwa ni shobo ili kuweka mambo sawa, kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumzia kuhusu masuala yake na Diamond kwamba vipi, mbona hawaelewani, lakini ilikuwa ni bifu. Kwa hiyo bora bifu liendelee ndo mziki ili uweze kupaa vizuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo shobo waache, bifu liendelee.
Ya bifu liendelee.
Sawa sawa. Kwa hiyo unavyoona wewe ukiwa kama mdau wa entertainment kwa ujumla, hizi bifu ambazo zinaendelea katikati ya hawa wasanii ndio zinasaidia sana mziki uzidi kwenda mbele.
Ndio. Tena unaenda mbele kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tukiangalia kama sasa hivi hapa nyimbo zimetoka ni nyingi sana, tena za mfululizo. Tukisema labda kungekuwa hamna bifu, sidhani kama nyimbo zingekuwa zinapaa kwa umaarufu zaidi.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo bifu linasaidia sana mziki wetu wa Bongo hapa.
Ya unasaidia sana, ni kweli kabisa, unasaidia tena vibaya mno.
Sawa. Kwa mfano labda hizi bifu zikiisha kati ya hawa wasanii, unahisi kwamba msanii wa kwanza kabisa kupotea atakuwa ni nani? Kati ya ALIKIBA, Harmonize na Diamond. Kama ALIKIBA akielewana na Diamond, unahisi nani atapotea kwanza? Tuanzie hapo.
Mtu atakayepotea ni Diamond, kwa sababu yeye ndo aliyemshobokea mwenzie.
Sawa sawa. Na bifu likisha kati ya Harmonize na Diamond, nani atapotea?
Anajulikana kabisa Harmonize.
Aha, kwa hiyo wote hao wanategemeana yani katika mabifu.
Wanategemea. Ya kutegemeana katika usanii ni kweli kabisa, kutegemeana ni kupo. Pia kukiwa una bifu, pia inakuwa inamsupport msanii naye kutoa ngoma nyingine nzuri zaidi ya mwenzie. Si mnaelewa?
Ndio.
Kwa sababu tukisema labda kusiwe kuna bifu, mtu akitoa nyimbo yani inakuwa ni kawaida, ni normal. Kwa hiyo yani mtu akishaona ametoa nyimbo kali, lazima naye apande viwango fulani, naye atoe nyimbo kali zaidi ya yeye mwenzie.
Sawa sawa. Kwa
Kwa hiyo yani mimi naona bora bifu liendelee kuliko vitu vikawa sawa.
hiyo unasema kwamba bila bifu nyimbo zinapooza.
Ya nyimbo zinapooza kusema ukweli.
Kunakuwa hamna vijembe, mambo ya kuchambana chambana.
Hamna, yani kuna kuwa hamna chochote, vijembe vinakuwa havipo. Vinatakiwa ni muziki unatakiwa uchangamke, vijembe viwepo, kusemana kuwepo, yani hivyo.
Sawa.
Watu tunatakiwa tuishi hivyo.
Sawa. Okay, sawa sawa. Bwana, tumekuelewa hapo. Glory umetisha sana, na pia vile vile kabla hatujafika mbali labda kwa kumalizia malizia tu labda kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupataje? Wanakupataje?
Utanitafuta katika Instagram yangu kwa majina natumia Glory Joseph. Ya, utanipata huko pia. Ukiona vipi, maana mimi nakuwa na mambo mengi kidogo, unaweza kunitafuta kwa namba zangu 07 46 70 52 46.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asanteni sana.